Tunataka kusikia serikali ikiongea.
Muungano wa maafisa wa kliniki nchini KUCO umetoa wito wa kufungwa mara moja kwa hospitali ya Ishiara Level 4 ikitaja hali yake kuwa mbaya na kushindwa kutoa huduma muhimu za afya. Muungano huu pia umealika kamati ya seneti kuhusu afya kukagua kituo hicho cha afya katika ziara. Katibu mkuu wa KUCO George Gibore aliyasema hayo alipozuru hospitali hiyo pamoja na maafisa wengine ili kutathmini hali yake. Aidha, alielezea kusikitishwa na hali ya kituo hicho akibainisha kuwa licha ya fedha za serikali kutengwa ama kutengewa sekta ya afya, hospitali hiyo bado iko katika hali ya kusikitisha. Gibore aliibua wasiwasi kuhusu uhaba mkubwa wa wafanyikazi, akibainisha kuwa hospitali hiyo kwa sasa ina afisa mmoja tu wa kliniki anayehudumia wagonjwa.
Kwa dharura. Na wasipofanya hivyo, we are mobilizing all the other healthcare workers. Tutakuja tutaondoa wahudumu wa afya katika hospitali kama KMPDC ile ambayo inahusika kuregister facility, na pia wale ambayo viongozi ambao wanahusika, hata waziri. Hiyo hospitali isipofungwa, sisi tutaondoa wahudumu wa afya katika hiyo hospitali.
Na hii maneno sio mpya, ni maneno yenye tumekuwa sisi tukiongea, tukiambia serikali. Tumekuwa na mikutano tangu 2024, tunajadiliana na serikali sababu ya hii kitu. Sisi tunaambiwa ni siasa tunaleta, tunaambiwa hatujui chenye tunafanya. Sasa wananchi wameona.
Ukiangalia hii Ishiara Level 4 hospital haina ambulance. Ukiangalia kama saa hii mochari inafaa kuwa na miili 6, iko na miili 13, na ili hali wafanyakazi wanaambiwa wafanye kazi. Ukiangalia hii ni hospitali ambayo ingekuwa inafaa kuwa na shift ya mchana na usiku. Casuals unapata ni watatu usiku mzima, mchana ni watu 7. So kuna upungufu wa wafanyakazi katika hii hospitali ya Ishiara, hata haifai kuitwa level 4.
Sekta ya usafirishaji na usambazaji nchini imeweza kuendelea kunufaika na ongezeko la huduma za ufadhili wa mali, huku benki zikilenga kusaidia biashara kukua na kuhimili changamoto za kiuchumi. Biashara nyingi ndogo na za kadri ama kadri zimeweza kukumbwa na ugumu wa kupata magari haswa ya biashara kutokana na gharama kubwa ya awali. Hata hivyo, ushirikiano kati ya benki kadhaa na kampuni za magari pia zimeweza kuwezesha hilo ili katika kupunguza mzigo kwa wanaofanya biashara.
Today, signing of the MOU marks the culmination of the long partnership with Absa Bank, with the aim of bringing affordable financing. The synergy of the partnership ensures easy access to reliable vehicles at a very flexible financing.
Providing the financing product, which is a very, very important part of what we do as banking. Many times you find SMEs, large corporates, people try to fund such assets from own cash, which can be quite stressful in these difficult economic times.
Wafanyabiashara wa nyanya wanaofanya biashara katika eneo la Makutano huko Mbeere Kusini, kaunti ya Embu, wanaitaka serikali ya kitaifa kuharakisha kukamilishwa kwa soko la kisasa ambalo limekamilika kwa zaidi ya asilimia 90, ambapo wamekuwa wakihatarisha maisha yao katika barabara kuu ya Embu kufanya biashara. Vilevile makutano yaliyoko ndani ya barabara.